Bana, mambo vipi?
Safi kabisa, kwema.
Uko fresh kabisa?
Niko safi kabisa.
Mzuka ni mwingi.
Mzuka mwingi kabisa.
Angalia kwenye kamera basi wako zoom mwanangu, umetokelezea.
Ndio. Ah, niko poa kabisa.
Uko poa? Naona kabisa energy ya kutosha mzee baba. Kwa mtu ambaye hakufahamu labda kwa majina yako unafahamika kama nani?
Kwa majina yangu naitwa Chonjo.
Ndio.
Ndio.
Watu wengi tunaona wanatrend katika mitandao ya kijamii na unadai wewe ni mdogo wake Chief Godlove. Chief Godlove ni kakako?
Actually ni kaka yangu.
Ndio.
Eh.
Poa poa. Sasa tunakuja kupiga story kuhusiana na brother yako the way ambavyo amekuwa akitrendi katika mitandao ya kijamii, lakini pia utatuambia siri ya mafanikio yake, kwa sababu ni moja kati ya, sijui tumuite motivation speaker, sijui tumuite content creator. Ni moja kati ya watu ambao ana trend sana katika mitandao ya kijamii. Baadaye utatuelezea, najua kuna vitu vingi wanahitaji kuvifahamu, lakini wewe pia ni mtu ambao umeweza kuishi naye nyumbani kwake, unajua yaliyomo ndani mle. Uko tayari kutuelezea?
Niko tayari kuwaelezea.
Ndio.
Actually siri ya mafanikio ni kufanya kazi kwa bidii.
Ndio.
Chief Godlove kama kakaangu ameanza kufanya biashara akiwa yuko mdogo.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi amewekeza sehemu mbalimbali, ukiangalia Uganda, Rwanda, Burundi, huko kote amewekeza.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ananyonya mafanikio, ingawa bado kijana mdogo, na mimi hivyo hivyo nazidi kupambana kama duka kama hivi hivi, nazidi kupambana.
Ndio. Kwanza hongera, duka kali nini, naona ma electronics ya kutosha na vitu fulani kama hivyo, hongera sana.
Asante sana, leo tunapambana bwana.
Na kwa kupiga tathmini kabla tujaenda kumwongelea brother yako, ili duka lako ni mtaji wa shilingi ngapi umeweza kudondosha hapa bro?
Hii duka ni kama mtaji wa milioni 50 hivi.
Kama milioni 50. Kaka yako amekuwa akikusupport vipi katika biashara?
Ananisupport kwa sababu unajua ukitaka kumsaidia mtu umpatie mawazo ya biashara, sio umpatie hela.
Ndio.
Kwa hiyo anipatie mawazo kwamba ni vipi amepita mpaka afika pale, na mimi hivyo hivyo nazidi kufuata nyayo zake, lakini anipatie pesa kama kunisaidia, anipatie mawazo.
Ndio. Baada ya Chief Godlove kuwa ameonekana kwa Rugumi, akawa ameonyesha yale magari ya Rugumi. Watu wengi wanadai yale magari anayokuwa anatumia sio ya kwake, ni ya Rugumi. Toa taarifa kuhusiana na kaka yako.
Yale magari kwa sababu mimi namjua vizuri, yale magari ni ya kwake kabisa.
Ndio. Ndio.
Umeona? Ni magari ya kwake kabisa.
Ndio.
Kwa sababu kusema kwamba sio ya kwake, kwa price number ziko ndani kuliko na zimeandikwa Godlove kabisa. Kwa hiyo hao ambao wanazusha kwamba gari sio za kwake ni waongo hao. Mimi namjua vizuri kabisa.
Plate number wanasema unaweza ukachonga tu ukaenda ukaandika Chief Godlove. Hata mimi mwenyewe naweza nikaenda nikaandika kwenye gari lolote tu nikaweka plate number, baadaye nikazichomoa nikaweka za kawaida.
Hapana, wewe si umenifuata kwamba ni mdogo wake, si ndio?
Ndio.
Na mimi ingekuwa sio ya kwake ningesema sio ya kwake, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ni actually ni ya kwake, gari zake ni za kwake, sio kwamba ni kwa ajili ya maonyesho au nini kujitamba, hamna, kwa sababu yule mtu ana pesa.
Ndio.
Ana pesa.
Umewahi kuishi kwenye jumba la Chief Godlove, si ndio? Au haujapata muda wa kuishi naye kwenye kipindi hiki cha mafanikio yake?
Kwa sababu kila mtu anapambana kivyake, si ndivyo hivyo?
Ndio.
Tunakutana nyumbani tu kwa matukio maalum, lakini tofauti na hapo kila mtu ana maisha yake.
Ndio. Ni kwa nini hujataka kujiweka? Maybe tunajua Chief Godlove kuna watu ambao amewaajiri, kuna madereva, kuna watu ambao amekuwa akifanya nao kazi. Kwa nini haujataka labda kujiweka na wewe uwe chawa wake, uwe unatembea naye kwenye ile misafara, zile project zake ambazo amekuwa akizifanya? Kwa nini unadili na biashara zako wewe mwenyewe bila kujihusisha na kaka yako pia?
Unajua kwamba ukiwa chawa wa mtu, si ndio?
Ndio.
Kwamba hiyo ni baa zangu, si ndio?
Ndio.
Na amefanya uwekezaji na vitu vingine. Kwa hiyo mimi nitakuwa nitajisahau, si ndio?
Ndio.
Nitajisahau kwamba na mimi inabidi nitafute vya kwangu. Kwa hiyo ndio niko hivyo napambana kivyangu vyangu kama hivyo.
Na watu wanadai yuko tayari kutoa pesa nyingi kuwagawia watu wanaokutana nao barabarani, kuwagawia machawa akina Mwijaku na watu tofauti tofauti, lakini wanadai nyumbani kule hali ni ngumu sana. Ni kweli?
Nyumbani sio hali ngumu, sio hali ngumu kabisa. Kwa sababu gani?
Ndio.
Yeye slogan yake ni kusaidia watu bila kujali katika hali yoyote, katika namna yoyote ile.
Ndio.
Akikutana na maskini mwenye shida na taabu anamsaidia. Kwa hiyo nyumbani mambo yako vizuri. Kwa hiyo uwezo ukalisha watoto wa jirani kwa kuna hali ngumu. Kwa hiyo nyumbani kuna hali nzuri, ndio maana anapata nguvu ya kusaidia watu wengine.
Ndio. Ndio. Pia watu na wewe unasemekana pia ni mtu mwenye hela mingi pia. Ni kwa nini wewe hujataka kujiweka kama kaka yako kuonesha hela na vitu fulani kama hivyo mtandaoni?
Mimi kwa sasa hivi kwamba sijafikia kiasi cha pesa cha kujionyesha kama hivyo na nini. Alafu mimi sipendi kujionyesha kihivyo. Kwa hiyo inabidi watu wanitangaze mwenyewe, sio kujitangaza mwenyewe.
Ndio. Ndio. Hivi tunafahamu hapa Tanzania pengine gari aina ya Maybach zipo kama gari za kuhesabika. Sidhani kama zinazidi gari 5. Unajisikiaje kuona kaka yako ndo moja kati ya watu ambao wanamiliki gari hiyo ya takriban milioni 700?
Actually navimba kwa sababu Najua kaka yangu kwamba gari ile ni ya kaka yangu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo unakuta navimbia hivyo kivyo, navimbia ubavu wa kaka yangu kwamba ile gari ni ya kaka yangu, mwaziko chache.
Ndio.
Kwa hivyo na mimi ni miongoni mwa familia ambayo inamiliki gari hizo.
Ndio. Unahisi ni kwa nini kaka yetu au kaka yako hataki kuweka biashara zake wazi? Unahisi ni kwa nini? Watu hawafahamu, yani wanamuona tu yeye anatumia hela lakini hawajui ni hizo hela anazitoa sehemu gani.
Yani ogopa sana, ogopa sana kwa sababu matajiri wana tabia ya kumpatia mtu pesa, sio mawazo.
Ndio.
Kwa hiyo yeye kama yeye ana uwekezaji wake uko umejificha, lakini yeye mwenyewe anajua kwamba anawekeza wapi, anawekeza wapi ili nipate pesa zangu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndivyo hivyo kwamba mawazo yake ya biashara, nadhani kuna watu wengine wakitumia mawazo yake anaweza kufanyaje wakatanuka mbali zaidi, lakini yeye sasa maana anayaficha kwa namna hiyo.
Ndio. Ndio.
Anaambia watu wa karibu sana, lakini anaweza kumwambia kila mtu.
Sawa. Unaona ni sahihi kaka yako anavyokuwa anatuambia sisi maskini mbwa takataka? Kama hatuna hela. Unaona sisi tunajisikiaje sisi?
Hapana. Kwa sababu gani? Yaani yeye ametoa kauli ile ili upate uchungu kutafuta pesa, sio kwamba ametoa kwa ajili ya kukejeli watu, kukebei. Hapana, ametoa kauli ile kwa ajili ya kama kijana mwenzangu, umeona, upate hasira kwamba kwa nini mimi ni mbwa takataka, kwa nini, si ndio?
Ndio.
Sina pesa, si ndio?
Ndio.
Pesa kwamba nini? Heshima ni pesa, shikamoni nini ndivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
Na wahamasisha kwa nia hiyo, kwa njia ya kuwatukana, lakini hiyo ni hamasa kama hamasa zingine.
Sawa sawa. Kaka yako kama ana hela kwa nini alitumia vimbao? Kwa nini aliwahi kuposti picha akiwa ameunganisha vimbao juu akaweka noti ya 10,000 akafunga na rubber band vimbao fulani hivi vya pink ili watu waamini kwamba ana hela. Kama kweli ana hela kwa nini asitumie hela OG?
Zile ni pesa, yani yeye kama yeye ni edit za watu wanaomchafua, lakini pesa zile kwamba mtu milioni 10, milioni 20 kwamba pamoja mpaka chuo vibao, hapana.
Sawa, imekaa sawa. Sasa wewe ni mmoja kati ya watu ambao umesema tayari umewahi kuishi na kaka yako kwenye jumba lake lile.
Kuishi naye sijaishi naye kihivyo. Kwa hiyo tuliishi pindi tuko wadogo, lakini sasa hivi kila mtu ana mambo yake, hatujakaa naye kihivyo kwamba tunakutana kama sema awali, tunakutana kwenye mambo ya muhimu tu, lakini kila mtu ana mishe zake sawa hapa.
Sawa. Inavyosemekana mle ndani kuna chumba ambacho akifunguliwa ambacho anaishi yeye kaka yako.
Kwa sababu hapana kwamba akifunguliwa kwamba kinafunguaje wanapitia juu ya dari, hapana. Umeona kina mlango unafunguliwa na sio kila mtu anaruhusiwa kuingia chumbani, chumba cha mtu, si ndio? Chumba cha mtu ni siri. Kwa hiyo sio busara kila mtu ajue unapolala, kila mtu ajue nini, hapana, si ndio?
Ndio.
Mambo mengine pesa ameweka sana, lakini mambo mengine kama unapolala sio na vitu vingine no, umeona?
Ndio. Moja kati ya kitu ambacho nimekutana nacho katika peji fulani ya udaku Facebook, wanadai watu kadhaa wenye hela hapa Afrika ambao tayari wanafahamika ni kwamba kuna makubaliano ambayo waga wanaingia na wakiingia yani yale makubaliano hayawataki wenyewe kuwa na watoto, kwa maana wanakatwa zile korodani tunaita, si ndio? Akiwemo Burna Boy ni moja kati ya watu ambao aliwahi kutajwa kufanya hivyo, ndio maana ana mtoto wala nini mpaka this time around, kwa sababu alishaingia makubaliano ili apate pesa, anakatwa korodani, hawezi kukutana na mwanamke na akaza.